Hii ni Maganga TV. Mahakama Kuu visiwani Zanzibar imeahirisha hukumu ya kesi ya kikatiba inayowakabili ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar na ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar inayohusu sheria ya ofisi ya mufti mkuu Zanzibar baada ya kutokuwepo mahakamani kwa jaji anayesimamia kesi hiyo. Kesi hiyo ya kikatiba namba 4 ya mwaka 2022 ilifunguliwa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2022 ikiwahusu mashehe 26 wa Zanzibar dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar na mufti mkuu wa Zanzibar. Ilitarajiwa kutolewa hukumu leo tarehe 5 mwezi wa 9 2023 na kuahirishwa na mrajisi wa Mahakama Kuu Zanzibar hadi tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2023 kutokana na dharura ya Jaji Ibrahim Mzee anayesimamia kesi hiyo. Wakili wa mashehe hao, wakili msomi Hassan Kijogoo, ameitolea ufafanuzi kesi hiyo kwa Maganga TV ofisini kwake Mwera baada ya kuahirishwa.
Ni kweli kwamba leo tulikuwa tunatarajia kupata hukumu ya kesi ya kikatiba ambapo mashehe wetu 26 walikuwa wengi, ili tukasema hawa watawawakilisha wengine, lakini walikuwa ni wengi zaidi ya 100. Lakini kwenye kesi hii tumeona tuwaweke 26 ambao wanapinga sheria ya ofisi ya mufti mkuu Zanzibar, wakimaanisha kwamba sheria hii uanzishwaji wake na hii uanzishwaji wa ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar inakwenda kinyume na katiba. Baada ya kupokea malalamiko haya na sisi tukaipitia katiba. Tulipoisoma katiba tukagundua kwamba mashehe wetu wana hoja ya kwenda mahakamani, na ndiyo maana tulikwenda mahakamani kwenda kuwasimamia.
Hoja zikiwa ni zipi?
Hoja zikiwa kwamba katiba ya Zanzibar katika kifungu cha 19 mabano 2 kinapiga marufuku shughuli za uendeshaji wa jumuiya za kidini kufanywa na serikali. Katiba hii ya Zanzibar inapiga marufuku, inakataza kabisa shughuli za uendeshaji wa jumuiya za kidini kuwemo ndani ya mamlaka ya nchi au ya serikali.
Ndio.
Inapiga marufuku kwa maana ya kwamba Waislamu wakiwa na shughuli zao za kuendesha mambo yao ya Kiislamu, hayapaswi mambo hayo yawe yanakuwa supported na serikali au sehemu ya serikali, kama vile dini nyingine. Shughuli zao wanafanya wenyewe kupitia mabaraza yao, wanateua kiongozi wao mkuu wa imani fulani au ya dini fulani kupitia mabaraza yao, kupitia taratibu zao na sio kupitia taratibu za serikali. Lakini ukiangalia sheria ya mufti, mufti mkuu hachaguliwi na Waislamu, anachaguliwa na mtu mmoja tu
Ambayo ni
ambaye ni rais wa Zanzibar. Anawachagulia Waislamu kiongozi wao, jambo ambalo katiba inakataza. Lakini pia ukiangalia pia mufti anapewa sehemu ya mapato ya serikali, yumo kwenye bajeti Wizara ya Katiba. Mufti ana bajeti yake inatoka serikalini, ananunuliwa gari la serikali, analipwa mshahara, maposho na uendeshaji wa pia. Huku kuyafanya yote haya maana yake ni kuingiza shughuli za kidini kwenye mamlaka ya serikali ambapo katiba imekataza. Lakini pia baada ya kuangalia vizuri katiba tumeona kwamba sheria hii ni ya kibaguzi, ubaguzi wa wazi kabisa. Sheria hii ya mufti mkuu Ni ya ubaguzi wa wazi. Hizo ndio hoja ambazo tumekwenda nazo, ni ya ubaguzi wa wazi kabisa. Tumeona na kwa maoni yetu tunaona hivyo kwamba ni ubaguzi wa wazi, kwa sababu mufti analipwa mishahara, posho na magari ya serikali na mambo mengine kupitia kodi ambazo zimekusanywa, zimechangiwa na watu wa dini nyingine, watu ambao sio Waislamu. Kodi zao zimechukuliwa, lakini anayelipwa mshahara na serikali na maposho mbalimbali ni kiongozi mkuu wa imani moja tu. Kwa nini viongozi wakuu wa dini nyingine hawapati hii keki? Kodi zao zinachukuliwa, hawapati hii keki, kodi zao zinachukuliwa pia. Sasa kwa maoni yetu tunaona huu ni ubaguzi, tena sio ubaguzi wa kujificha, ni ubaguzi wa wazi. Sheria hii imetungwa ni sheria ya kibaguzi, kuwabagua imani nyingine wasipate maposho na marupurupu, kuwabagua viongozi wakuu wa imani nyingine wasipate maposho na marupurupu ya serikali, ayapate kiongozi mmoja tu wa imani ya dini. Kwa hiyo hizo ndio hoja ambazo tumeona kwamba hili sehemu pekee ya kwenda kuwasilisha, kwenda kulalamikia sheria hii ni kwenda mahakamani. Ni kwenda mahakamani, na ndio katiba inavyosema hivyo. Sio kwenda pengine popote, ni kwenda mahakamani. Kwa hiyo ni kweli leo tulikuwa tunatarajia kupata hukumu juu ya hichi tulichoenda kukilalamikia mahakamani, kulalamikia hii sheria ya mufti mkuu wa Zanzibar. Lakini kwa bahati mbaya hukumu hii leo haikusomwa kwa sababu Mheshimiwa Jaji alikuwa na dharura. Kwa hiyo imeahirishwa, kesi hii itakuja tena tarehe 28 kwa ajili ya kupata hukumu inshallah.
Yepi yaliyokuwa matarajio yako kwa siku hii ya leo, lakini kipi kinachotarajiwa katika hatamu ya kesi hii?
Lazima niwe wazi kwanza, mwisho wa siku mwamuzi ni jaji, ni mahakama. Lakini sisi kama tumepeleka kesi mahakamani, lazima tuwe tuna matarajio yetu. Tulitarajia sana katika hukumu au tunatarajia sana katika hukumu itakayotoka itakuwa ni hukumu ya itakayozingatia matakwa na sheria na kuangalia matakwa ya katiba. Sababu haya hatuyatoi sisi, sisi tumeyatoa kwenye katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, na wote tumekula kiapo kuilinda katiba hii. Na ni wajibu wa kila mtu kulinda na kuitetea katiba hii, na ndio maana mashehe wetu hawa wapendwa, vipenzi vyetu, wametoka, wamejitokeza kwenda kuilinda hii katiba, kusema kwamba hapana, sheria ya mufti hii ni sheria ya kibaguzi, ni sheria mbaya, na sheria hii haipaswi kuwepo.
Endapo unashinda kesi hii, kwa namna gani wewe ukiwa ni wakili, kwa namna gani utakuwa umeisaidia jamii yako?
Kwanza tutakuwa tumeilinda wote. Kama kesi hii itatoka matokeo kama tunavyotarajia, maana yake katiba ya Zanzibar itakuwa tumeilinda kwa vitendo. Tutakuwa tumeilinda kwa vitendo katiba ya Zanzibar. Lakini pia tuelewe kwamba whatever matokeo yote yatakayotoka, bado itaeleweka kwamba Zanzibar kuna watu wenye mapenzi mema na nchi yao, wenye mapenzi mema na katiba yao, na kuna watu ambao wanatumia fursa stahiki kwenda kuchallenge pale wanapoona katiba hii inakiukwa au inaelekea kukiukwa.
Iwapo mashehe hao watashinda kesi hiyo, itabatilisha sheria ya ofisi ya Mufti Zanzibar, ambapo Maganga TV tunatarajia kukupatia mwendelezo na hatua ya mwisho ya kesi hiyo. Tafadhali subscribe, like na kushare video hii. Hii ni Maganga TV.